Aketi kwenye kiti chake cha miujiza. Na mimi kwa heshima kabisa na taazima naomba nikuinue baba yangu katika madhabahu hii takatifu. Karibu sana, karibu sana baba yetu, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa magano makubwa, tunasema asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine iliyopata kibali machoni pako. Mungu, angalia kanisa lako hili limekutana mahali hapa leo kwa ajili ya kukuabudu. Wengine wamekuja kwa ajili ya kukusifu, wengine wamekuja kwa ajili ya kukuomba. Kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana ziki, kuna watu wana shida mbalimbali. Ninakusihi Mungu wangu mtakatifu wa watakatifu, ukawatendee, ukawapiganie, ukawainue, ukawaponye, ukawafanikishe, ukawabariki sawasawa na kiwango cha imani yao. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa magano makubwa, ninakuomba unizuie mimi mtumishi wako, mtumwa wako, nisinene kinyume na mapenzi yako, bali nikanene sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Anza kuchukua hatua ya imani. Mungu anakuona na anakusikia. Mwambie mwenzio, anza kuchukua hatua. Chukua hatua ya imani. Mungu anakuona na anakusikia. Kwa nini tunasema anza kuchukua hatua ya imani? Yako mambo tunataka yatokee. Yako mambo tunataka yatokee. Kuna mwingine anataka kuanzisha biashara, lakini kabla hajaanzisha, ndani ya kichwa chake ziko sauti zinaongea. Kuna sauti inasema utafilisika, hiyo pesa ni bora tu ukawekeze kwenye kikoba. Haleluya, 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 haleluya. Lakini hana uhakika ya kwamba akipeleka hiyo kwenye kikoba leo, kesho atapata wapi ya kupeleka tena. Inawezekana angepeleka leo kwenye biashara, angeizungusha, ingeongezeka maradufu zaidi. Kuna kitu unataka kukianzisha, lakini ndani kuna sauti inakuambia ukianzisha iko kitakufa. Mungu anaona.
Yes.
Mungu anafanyaje?
Anaona.
Na anasikia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ipo sauti ya kawaida ambayo mimi unanisikia hii, lakini iko sauti ya ndani. Wakati unapanga jambo litokee, na ndani yake kwenye hilo jambo kuna sauti inakwambia utafilisika. Kwa hiyo sauti ya ndani ile ambayo ndani yako inazungumza, Mungu anaisikia. Haleluya, wana wa Mungu, tunaelewana vizuri? Ile sauti ya ndani kabisa, ndani. Tena inawezekana uko chumbani umejifunika na shuka, umelala, unawaza hii 50,000 niliyoipata nitaifanyia jambo gani? Wala hutoi sauti, lakini ile ya ndani Mungu anaisikia. Wapo watu watainuka kukukatisha tamaa, ni kwa sababu wamesikia sauti yako ya nje. Haleluya, haleluya. Hao watakaoinuka kukukatisha tamaa ni kwa sababu kuna sauti ya nje wameshaisikia, lakini Mungu anaitaka ile ya ndani yenye imani. Ile sauti ya ndani inabeba imani. Sauti ya ndani inabeba uhakika. Sauti ya ndani inabeba picha ya kile kitakachotokea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mfano, umekaa peke yako, umewaza peke yako, niende shambani nikalime kalanga, nikivuna kalanga Nitapata pesa, nikipata pesa nitaanza biashara ya mtaji ya mama ntilie. Unasema nikianza biashara ya mama ntilie kwa siku moja nikipata faida 5,000 kwa mwezi nitakuwa na 150,000 faida. Hiyo ya wapi? Ya ndani. Haleluya, haleluya. Hii sauti ya ndani inabeba uhakika. Inabeba uhakika ya kwamba nikiuza kwa siku nikipata tu faida 5,000 kwa mwezi nitakuwa na 150,000 faida. Lakini unapoanza kutembea, unapoanza unaenda shambani, unalima, kuna watu wanakuambia yani wewe unaanza kulima utafilisika. Yani wewe kwa ngozi yako ilivyo nyororo, ukikaa shambani ukaanza kulima ngozi yako itazeeka. Wako watu wanainuka wanakukatisha tamaa. Tunashughulika nao hao leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini wakati uko peke yako, ile sauti ya ndani inakwambia nikipata 150,000 mara mwaka nitakuwa na zaidi ya milioni kadhaa. Hii haianzii nje, inaanzia ndani. Lakini ukishaitengeneza ndani, inakuhitaji uanze kuchukua hatua. Usipochukua hatua sawa sawa na nini? Na bure. Na ndio pale Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Wangapi wanaelewa sasa? Imani bila matendo sawa sawa na bure, imekufa.
Bure.
Kwa hiyo wakati ambapo unataka kuanza jambo, hakikisha umeibeba ndani yako imani na uwe na uhakika ya kwamba yale ambayo umeyawaza ndani Mungu ameyasikia, lakini anataka uchukue nini? Hatua. Kitabu cha Marko 10 mstari wa 46. Somee mpaka 52.
Marko 10:46.
10:46 mpaka 52.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Yes.
Huyu mtoto anaitwa Bartimayo, baba yake anaitwa Timayo.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani baba kama alikuwa kipofu wa rohoni, mtoto akazaliwa naye akawa kipofu wa macho, haoni kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hivyo ni vitu vya kulisi kutoka kwa baba na lisi kutoka kwa mama. Macho ya baba inawezekana yalikuwa yanaona, lakini rohoni mwake haoni. Na mtoto aliyezaliwa naye akapokea upofu, naye akawa haoni. Lakini aliposema sasa naanza kuchukua hatua tu, mambo yakaanza kubadilika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umeletwa duniani, kila mmoja ana misheni yake. Wewe umefika ni kwa sababu una mpango wako wewe na Mungu. Baba yako alifika hapa duniani kwa sababu naye alikuwa na mpango wake na Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha ya baba yako, maisha ya mama yako, maisha ya bibi yako, maisha ya shangazi yasikufanye wewe ushindwe kutimiza mpango uliopanga na Mungu. Haleluya, haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kila mmoja ana misheni yake. Usije ukasema baba yangu amekufa maskini na mimi nitakuwa maskini. Baba yangu aliniambia kwamba ukilima utazeeka, kwa hiyo silimi kwa sababu baba aliwahi kuniambia. Baba yako alikuwa na misheni yake na Mungu.
Hata haya unayoyaona ambayo kwenye maisha yako yanakutokea, unaona kuna mtu anakujia anakuambia hongera. Kwa sababu gani? Una nyumba mzuri. Ulianza kuchukua hatua ya kusema sina fedha, lakini naanza kufyatua tofali moja moja, hii moja moja ikazalisha 100. Naelewa watu wa Mungu? Pigia Yesu makofi. Mjinyoshe kidogo kwanza, angalau baridi iondoke kidogo. Haleluya. Naelewa. Ulisema sina fedha,
Yes.
lakini mwaka huu nataka kujenga. Kila pesa ndogo nitakayoipata tanunua mfuko mmoja mmoja. Ulivyonunua mfuko mmoja mmoja ukajikuta na mifuko 10. Niache mfano huo, labda uko mbali sana. Tuanze hapa. Tulisema tunajenga nguzo ngapi? Moja ya katikati. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tulisema tunajenga nguzo moja ya katikati ili jengo liwe imara. Pembeni tutaweka nguzo za kawaida. Tulivyoanza kuchukua hatua ya kuweka nguzo moja, ikaja na nguzo ya pili, ikaja na nguzo ya tatu, ikaja na nguzo ya nne, ikaja na nguzo ya tano. Nguzo zikaongezeka zikawa nyingi. Kumbe kilio chetu cha kwamba lazima tuwe na jengo lenye nguzo imara, Mungu alikuwa amekisikia na ameona mateso ambayo yanakeleketa ndani ya mioyo yetu.
Yes. Yes.
Unapochukua hatua, unamsababisha Mungu aanze kuyaona mateso yako, aanze kusikia kilio chako, aanze kukusaidia, aanze kuachilia uponyaji, aanze kuachilia baraka.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kuna kitu unakitafuta, kuna mahali unatamani kwenda, kuna mahali unatamani kufika.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hautaweza kufika kama haujaamua kuchukua hatua.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Ukiwa mama binti hujaolewa, ukajifungia ndani, ukasema nataka kuolewa, utaolewa?
Yes. Uolewi.
Utaolewa? Vijana wa siku hizi mpaka waone kwamba hii piskali kweli ndo naoa, hawataki kusikia. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe lazima uchukue hatua ya kusema sasa hivi muda wangu wa kuolewa umefika, muda wangu wa kuoa umefika.
Amen.
Sasa hivi nitakaa ili watu wanione, nitavaa vizuri ili watu wanione, sio nguo za uchi.
Amen.
Kuna mtu anayetaka kuolewa na kuna mtu anataka kubeba waume.
Yes.
Kuna vitu viwili tofauti hapo.
Amen. Amen.
Anasema huyu nikimchukua, nikimweka ndani, kweli anafaa kuolewa.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naelewana watu wa Mungu? Mimi nataka wote humu ndani ndoa ziwe nyingi.
Yes. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Endelea.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi. Anasema hivi, wakati Yesu anapita, huyu akasikia kwamba Yesu anafanyaje?
Yes.
Anapita. Kwa hiyo kumbe huyu mtu wa Mungu japo alikuwa kipofu, lakini aliwahi kusikia ya kwamba Yesu ana taratibu za kutumia njia hii kupita, na huyu Yesu ana tabia ya kuponya watu.
Yes. Amen.
Akachukua hatua, akasema ya kwamba nitakaa kwenye hii njia, hata kama sipite leo, lakini nitakaa, hata kama sipite kesho nitakaa, kwa maana ipo siku tu nina uhakika lazima atapita, na akishapita nitapokea uponyaji wangu siku hiyo.
Yes. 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 Yes.
Unapochukua hatua unamsababisha Mungu aanze kukuona.
Yes.
Na Yesu akashawishika ndani, akasema leo ninapita, kwa maana mahali pale yuko mtu ni kipofu anataka kuona.
Yes. Yes.
Naelewa?
Amen.
Naelewa vizuri? Yaani huyu mtu ameshasikia Yesu anapitaga njia hii, akasema sasa omba omba za njia nyingine na gaili, nakaa hapa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana wana wa Mungu? Unaelewa vizuri?
Chukua hatua. Usilale nyumbani tu ukasema nataka kuwa tajiri, eti kwa sababu mchungaji amesema pokea magari. Hautafanikiwa, hautapokea. Ili upokee lazima uchukue hatua. Unasema sina kazi, lakini naenda kulima. Unasema sina biashara, natafuta kazi. Unapochukua hatua ndipo mafanikio yanaanza kutokea.
Yes. Amen.
Wako watu wanainuka, wanakuja na maneno makali, wanakuambia unasikia wewe huko utapoteza fedha zako, ni nauli tu, kila siku 2000, 2000, 4000 kwenda na kurudi, utafilisika. Mwambie achana na mimi, kwa maana ninakokwenda ninajua ndio mahali ambapo Yesu anapita, na nikikaa pale ipo siku nitakutana naye. Hata kama sio leo, lakini nitakutana naye. Hata kama sio kesho, nitakutana naye. Na mimi ninakuhakikishia ipo siku Yesu utakutana naye.
Yes.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Achana na maneno ya watu, hayo ni maneno tu. So Mungu akishasema mwanangu inuka sasa, njoo kwangu, kuna watu watasema jipe moyo sasa hivi, pambana, nenda, maana tunaona mafanikio yanatokea, tunaona uponyaji unakufuata, tunaona baraka zinakufuata. Sasa hivi tunaona unang'aa, sasa hivi tunaanza kuona watu wanakuitaita. Jipe moyo, usikate tamaa, ni swala la muda tu. Kuna mahali utaenda na watu ambao walikuwa wanakukatisha tamaa watakushangaa, inawezekanaje? Mwana wa Daudi unirehemu. Aliposikia Yesu amesikia sauti yake, akatupa vazi lake, akaruka bila kujali ya kwamba haoni. Kumbe ndani anaona. Hakutaka kuona mashimo, hakutaka kuona atakuwa watu, hakutaka kuona chochote. Anachotaka kuona ya kwamba anaona, ya kwamba anaenda, anasogea mahali Yesu aliko. Kuna mwingine anakuja hapa, tunamwombea, anaanza kupata nafuu kidogo. Ukimwambia njoo kanisani, anasema unajua pale bado bado kidogo. Wewe. Huyu kipofu hata kuponywa, hata ile bado kidogo ilikuwa bado. Amesikia sauti tu, akavua vazi, katupa kule, akaanza kuruka. Ni kipofu haoni. Anaruka, anamkimbilia Yesu aliko kwa sauti tu. Ila aliposikia sauti ya Yesu kwamba yuko huku, anajua ya kwamba ndo njia yenyewe hiyo. Adui aliyekaa atanipisha mwenyewe, wachawi waliokaa kunizuia watanipisha. Kumbe wakati ambapo unasikia sauti ya Bwana na unasema ninakwenda, bila kujali tatizo lililoko, wachawi waliokaa mbele yako kuzuia watakupisha wenyewe, waliokaa mbele yako kuzuia watakupisha wenyewe. Na ninatamka kwenye ulimwengu wa roho, kuna wachawi waliokaa mbele yako watakuwekea na mitego, watakunyamazisha, watakuinua sasa hivi na watakuvusha katika jina Akushikwa mkono kipofu yule, akushikwa nini?
la Yesu.
Yaani aliposikia sauti ya Yesu tu, swala la kushikwa mikono tena akakataa. Na hata wewe usikubali kushikwa tena mkono, usikubali. Pokea majumba, pokea, pokea, ila itakusaidia. Ila ukianza kuchukua hatua na lile neno pokea, ukiambatana nalo, ukisema ninaenda nalo, Baba ameniambia nitapokea, na leo ninaenda kufanya biashara, nina uhakika wa kufanikiwa. Lazima utafanikiwa, lazima utapona, lazima utainuka, hautakuwa chini tena, utasimama juu, na waliokucheka watakushangaa sana.
Amen.
Soma.
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akajibu akamwambia, Ameshamuona ameruka tayari.
Yes.
Ameshaona kwamba huyu ameshaona, huyu amenikimbilia mwenyewe. Kwa hiyo swala la macho kuto kuona, huyu hana shida nalo, ila kuna kitu anataka.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, Nataka nipate kuona, sio nataka unifungue macho. Anamwambia nataka nipate kuona, nianze kuona baraka zangu, nianze kuona uponyaji wangu, nianze kuona ndoa yangu, nianze kuona kazi zangu, nianze kuona mafanikio yangu. Yule kipofu shida yake ni kuona baraka, anataka kuona baraka, kwa maana kuishi alikuwa anaishi na watu walikuwa wanamsaidia, walikuwa wanampa fedha, lakini hakuwa na shida na hayo mambo. Alikuwa anataka azione zile baraka ambazo Mungu amembariki nazo. Kuna kitu unataka kuona nini?
Kitu Mungu anataka kubariki, iko ndicho kitu pekee ambacho unatakiwa useme kuanzia sasa, nataka nione baraka. Nimezaa watoto, lakini watoto niliowazaa kama hawaeleweki hivi, Mungu ninataka nione baraka ulionipa kwa watoto hawa, waanze kueleweka, waanze kuniletea fedha, waanze kunijali, waninunulie na mavazi. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine tunazaa, unasema unajua nini, mimi hapa nimepunguza tu magonjwa tu tumboni. Hujatoa magonjwa kwenye tumbo lako. Na ukisema hivyo unajinenea laana mwenyewe.
Yes. Yes.
Umezaa baraka, na hiyo baraka lazima uione, lazima ikutajirishe, lazima ikuinue, lazima uivune mbele ya watu kwamba na mimi nina watoto.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Naelewa mtu wa Mungu.
Yes.
Usiseme nimezaa kwa sababu tu nitoe magonjwa tumboni. Hujatoa magonjwa. Au uliowatoa Mungu ana misheni nao, ana kazi nao, na iko siku utakuja kujua.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa? Yesu anamuuliza kipofu, nataka nikufanyie nini? Yeye anasema nataka unibariki, nataka nione baraka zangu, nataka nione uponyaji, nataka nione nikifungua makampuni, nataka nione nikifungua biashara kubwa, nataka nione nikifungua shule, nataka nione nikifungua vitu vitakavyonifanya watu wakisikia tu hiki ni cha na iwe kwako kwa damu ya Yesu, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Wasitazame mwili wako, watazame ulivyobarikiwa navyo.
Yes. Yes.
Haleluya. Endelea.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Mara akapata.
Mara akapata kuona. Kuona.
Naelewa vizuri?
Yes.
Hakuweka mkono. Mwambie mwenzako kuweka mkono.
Hakuweka mkono.
Yesu hakumwekea mkono machoni kwamba sasa nenda, imani yako imekuponya. Alichokakiangalia Yesu, amechukua hatua, anasema Yesu mwana wa Daudi, nataka kuona. Anasema nataka nione baraka. Anasema nataka nione mafanikio. Kumbe huyu mtu hakuwa na shida ya kufunguliwa macho, alikuwa anataka kuona baraka. Alijua ya kwamba akibarikiwa tu kila kitu kinaenda sawa, na itakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Hautakuwa chini tena, utakuwa juu.
Amen.
Kwenye biashara utakuwa juu.
Amen.
Chochote ulichokifungua utaanza kuona baraka, utaanza kuona mafanikio, utaanza kuona kicheko.
Amen.
Waliokucheka watakuja wakinuna, watasema hakika umebarikiwa.
Amen. Ezekieli 37 mstari wa 7.
Ndio basi
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
anaambiwa Ezekieli, chukua hatua, iambie mifupa mikavu ya kwamba utaishi tena.
Yes.
Ezekieli anasema mimi sijui, labda wewe Bwana. Mungu anamwambia hapana, anza kuchukua hatua. Na hatua unayotakiwa kuchukua sio hatua ya kawaida, ni hatua ya imani. Kwa maana mimi Bwana ninakutazama na ninakusikia, maneno yako ninayajua, na ukishaanza kuyasema tu mimi ninayafanyia kazi.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji hatua yako, anahitaji imani yako. Wakati unaanza unasema ninakwenda, unasema ninakwenda, lakini leo goti hili linaloniuma hapa halitauma tena. Unasema ninakwenda, lakini ninapokwenda kiuno hiki hakitauma tena. Unasema ninakwenda, lakini ninapokwenda tumbo hili halitauma tena. Ile hatua ya imani ndio Mungu anaitaka hiyo, na leo iwe kwako kwa jina la Yesu. Umekuja unasema tu nimekuja kusali, lakini baada ya kufika hapa mimi ninabadilisha maono yako, nabadilisha mawazo yako. Useme nimekuja, nitatoka na baraka.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, mnaelewa?
Yes.
Tulikuwa Alhamisi tuko hapa, nikawaambia tunaanza kuikamata Nailombo kabla hatujafika. Haleluya. Nawaambia tunaikamata kabla hatujafanyaje? Tukaikamata hapa, tukasema kwamba tukifika sisi ndio watawala. Ile tunasema hapa, kumbe kule kuna mambo watu wameshaanza kuyapanga. Tunafika tu tunakamata tena ardhi, tunaiambia ardhi, sisi tumeshafika, sisi ndio watawala. Haleluya, haleluya. Alikotokea hajulikani, ametumwa na nani hatujui.
Tunaona tu likuku linadondoka tena, aliyekomaa, aliyefutiwa kodi, amefutiwa kodi kwamba amezeeka sana, anadondoka mwenyewe na anakufa hapo.
Hapo hapo.
Sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Ni kwa sababu tulichukua hatua, na ni hatua ya imani ya kwamba tunaenda huku tunakokwenda, sisi ndio watawala. Wachawi hawataruka, waganga hawataruka, mapepo hayataruka, mizimu haitaruka, sisi ndio wenyewe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa? Naelewa vizuri. Mimi nataka nikwambie tu, kuna mahali umekaa kwenye madhabahu ambayo ukiitazama imezungukwa na mianzi, lakini kwenye ufalme wa Mungu ni madhabahu imezungukwa na dhahabu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ni leo, sio kesho. Leo utatoka na neema nyingine. Leo utatoka na baraka zingine. Leo unatoka na nguvu nyingine. Leo unatoka na mafanikio mengine. Hautatoka kama ulivyokuja. Unatoka ukiwa mzima, unatoka ukiwa na baraka, unatoka ukiwa na nguvu. Tena ni nguvu ya ajabu. Tunafika pale, kuna watu wakasema sisi tumekuja tu kuona show, tunakaa pembeni. Baada ya muda, na wale wale waliokaa pembeni wakasogea. Walivyosogea wote wakaanguka chini, hakuna hata mmoja aliyeweza kusimama. Yaani hakuna hata mmoja aliyeweza kuzuia. Hakuna hata mmoja aliyeweza kuzuia. Walijiona salama, kumbe wamebeba mizigo. Na hata wewe inawezekana unakuja unajiona salama, lakini kumbe una mizigo. Chukua hatua ya kusema ninakwenda kupokea kilicho cha kwangu. Haleluya, haleluya. Nina amani ya Bwana. Hiyo ndio furaha yangu. Najua mimi furaha yangu ni kuona Mungu akifanya jambo. Haleluya, haleluya. Yaani hata kama nikaenda mtu hajatoa hata sadaka, lakini Mungu akifanya jambo nakuwa na amani moyoni. Nakuwa na amani moyoni. Nakuwa na amani moyoni. Hata kama nikalala, alafu sijui kesho nitakula nini. Ninachotaka ni tu nimuone Bwana amefanya jambo.
Oh, yes.
Kuna mtu anaelewa? Na Biblia ikasema aliye dhaifu nasema ndani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aliye mgonjwa aanze kusema mimi nimepona. Aliye maskini aanze kusema mimi nimetajirika. Aliyekosa ndoa aanze kusema sasa nina ndoa. Aliyekosa mume aanze kusema sasa nina mume. Aliyekosa mke aanze kusema sasa nina mke. Ndipo baraka za Bwana zinaanza kusogea hapo.
Amen.
Unaelewa vizuri? Hayo ni mambo ya ufalme, ni mambo ya rohoni. Lazima uchukue hatua kusema sasa hivi na mimi ninaishi sawa sawa na Mungu alivyoniumba. Kwa maana tuliambiwa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumefanywa kwa mfano wa Mungu. Kuna mtu anaelewa sasa? Kuna mtu anaelewa sasa? Mungu hatabiki chochote. Yeye vyote ni vya kwake. Tunapotoa sadaka kuweka hapa, tunasema tu kwamba Mungu, ninaamini wewe ndiye unayenifanikisha. Haleluya. Sio kwamba ana shida na hiyo sadaka yako. Si ya kwake. Kwani akiamua kukupokonya sana kupokonya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ila ile heshima ya kwamba sina Mungu mwingine ila ni wewe, ninakutumaini wewe Bwana, ndo anayoitaka. Pigia Yesu makofi. Pigia tena. Pigia tena. Hapo nimekuchanganya changanya kidogo. Nimekuchanganya changanya kidogo. Nataka uelewe. Nataka nizalishe watoto ambao wanasema tunapiga na wanapiga kweli. Wanasema tunavunja na wanavunja kweli. Wanasema leo tunahakikisha uponyaji unatokea na uponyaji unatokea kweli. Ndio watoto tunaowataka kwenye hii kanisa. Ndio watoto tunaowataka kwenye hii kanisa. Watoto ambao wakienda mtaani wana Na hata leo, ninakwenda kupigana vita, lakini Bwana usipoenda pamoja nami siendi. Naomba Bwana tembea pamoja nami, tembea pamoja nami katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye vita hii tembea pamoja nami, kuwapiga adui zangu, kuwapiga Wamisri, kuwapiga wachawi, kuwapiga waganga, kuwapiga mapepo, kuwapiga majini, kupiga shetani na kazi zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu, angusha kila ngome, mwambie Bwana tembea pamoja nami.
Baba, tembea pamoja nami kupigana hii vita. Mahali ambapo nitashindwa, Bwana Yesu inuka, inuka unishindie katika jina la Yesu. Inuka upigane mwenyewe katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Ya kwako wewe Bwana, vita hii sio yangu, ni ya kwako wewe Bwana. Pigana katika jina la Yesu, pigana na adui zangu, pigana na mapepo, wapige katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana.
Andaa nguvu zako Bwana Yesu, andaa uwezo wako Bwana Yesu, kupigana kila vita, hiyo vita iliyoinuka kwangu, hiyo vita iliyoinuka kwenye familia yangu, hiyo vita iliyoinuka kwenye kanisa langu, kila vita iliyoinuka, pigana nao kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana. Mwambie Bwana, pigana na vita iliyoinuka.
Jina la Yesu, vita sio
Pigana na vita iliyoinuka.
Naomba Bwana upigane.
Mwambie Bwana, pigana na vita hiyo katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Upigane Bwana, upigane mwenyewe Bwana, usimame mwenyewe, pigana vita hii mwenyewe Bwana,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
simama mwenyewe, simama mwenyewe leo, pigana vita hii mwenyewe Bwana, simama
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, pigana vita hii Bwana,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Utupiganie Bwana.
Mwambie Bwana, vita ya umaskini pigana wewe.
Baba, tunakuomba
Mwambie Bwana, vita ya wachawi pigana wewe.
wachawi,
Mwambie Bwana, vita ya magonjwa pigana wewe. Mwambie Bwana, vita ya mapepo pigana wewe.
Bwana,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
pigana mwenyewe, vita ya mauti pigana
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, pigana mwenyewe, tunakusihi pigana mwenyewe, pigana mwenyewe kila mahali.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Wamejaa wenye nguvu kwenye maisha yangu. Bwana, pigana mwenyewe, wenye nguvu Bwana, pigana mwenyewe, wenye pigana mwenyewe, Bwana, pigana mwenyewe. Yesu, ninakusihi kwenye vita hizi
Pigana Bwana, pigana Bwana, pigana Bwana.
simama mwenyewe
Biblia inasema wewe unanijia kwa jina la Mungu, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
vita hii kwa jina la Nimeandaa meza mbele
Bwana ulikuwa mpiganaji wa vita ya Daudi.
Baba,
Bwana ulikuwa mpiganaji wa vita ya Daudi. Wewe ndiye uliyempiga Mfilisti.
Hii meza mimi siwezi, haya mateso mimi yamenichosha. Baba, pigana mwenyewe,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
pigana mwenyewe, hukumu imenitosha. Baba, pigana mwenyewe, nguvu kazi hizi zimenitosha. Baba, pigana mwenyewe,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
pigana mwenyewe,
Mwambie Bwana, pigana na hiyo vita.
Baba, pigana mwenyewe. Baba, ninakusihi wewe upigane mwenyewe, maana vita sio vyangu, bali ni vya kwako.
Mwambie Bwana, pigana na hiyo vita.
Baba, tamalaki mwenyewe, wewe ushinde mwenyewe. Ninajua vita sio yangu, wala nguvu nilizo nazo hazinitoshi. Baba, pigana mwenyewe. Baba, simama mwenyewe, simama mwenyewe, pigana
Katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wakati huu ninakwenda kupigana ile vita ulioniagiza.
Baba, kwa jina la Yesu, wakati naenda
Ninajua wewe Bwana uko pamoja nao, uko pamoja nao. Ninarudisha nyuma wale adui zangu, nawarudisha nyuma wachawi na waganga, narudisha nyuma majini, narudisha nyuma magonjwa, narudisha nyuma umaskini, narudisha nyuma kukataliwa, vile vyote vilivyoinuka kunidhoofisha, navirudisha nyuma, naviteketeza vile vyote vinavyoniambia hautapona, navirudisha nyuma vile vyote vinavyoniambia hautazaa, navirudisha nyuma vile vyote vinavyoniambia hautataliwa.
Familia nazirudisha nyuma, maagano ya matambiko ya kiganga narudisha nyuma, maagano yote ya waganga kienyeji na wachawi narudisha
Rudisha, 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 rudisha.
narudisha nyuma wachawi, narudisha nyuma waganga, narudisha nyuma wasoma nyota, narudisha nyuma mashetani katika
Katika jina la Yesu, rudisha nyuma.
ya kwamba Petro akasema, rudi nyuma wewe
Rudisha, rudisha nyuma, rudisha nyuma.
rudi nyuma wewe shetani, maana umekuwa Washa moto, washa moto, washa moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye kifua, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kwa Yesu nawasha moto,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, nawasha moto, nawasha moto
katika jina la Yesu,
nawasha moto, nawasha moto jina la Yesu, nawasha moto kwa jina la Yesu, nawasha moto
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
moto, nawasha moto,
Sitakuwa chini katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pandisha maisha yako sasa,
Katika jina la Yesu Kristo nakuja sasa kupandisha maisha yangu Bwana,
pandisha maisha yako, pandisha.
Kazi yangu haitakuwa chini tena, itakuwa juu. Uzao wa tumbo langu hautakuwa chini, utakuwa juu. Kazi ninayoifanya Bwana itakuwa chini, itakuwa juu. Afya yangu haitalala tena, itakuwa juu. Biashara zangu hazitalala, zitakuwa juu. Ndoa yangu Bwana itakuwa juu kwa jina la Yesu. Afya yangu itakuwa juu kwa jina la Yesu. Kazi yangu itakuwa juu kwa jina la Yesu. Mazao yangu yatakuwa juu kwa jina la Yesu. Kazi za mikono yangu zitakuwa juu kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo langu utakuwa juu kwa jina la Yesu. Kazi yangu Bwana itakuwa juu kwa jina la Yesu. Biashara itakuwa juu kwa jina la Yesu. Mafanikio yatakuwa juu kwa jina la Yesu. Uchumi utakuwa juu kwa jina la Yesu. Leo itakuwa juu kwa jina la Yesu. Kila utakachokifanya Bwana chenye baraka kitaniletea matunda kwa jina la Yesu Kristo. Hakitakuwa chini, itakuwa juu. Itakuwa mkia, itakuwa kichwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo itakuwa juu. Uchumi utakuwa juu. Kazi ya mikono yangu itakuwa juu. Itakuwa juu. Kila mahali nitakuwa juu kwa jina la Yesu. Sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa kila mahali. Katika watu sahihi watanitafuta.
Tabia, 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 tabia.
Watanitafuta. Biashara kubwa zitanitafuta, watu wakubwa watanitafuta, watu sahihi watanitafuta, watu wakubwa watanitafuta, biashara zitanitafuta, kazi zitanitafuta katika jina la Yesu Kristo. Sitakuwa
Tabia maisha yako, tabia, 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 tabia.
yatakuwa juu, yatakuwa juu kwa jina
Maisha ya watoto wako, tabia, tabia, tabia.
la Yesu.
Maisha ya mume wako, tabia, tabia, tabia.
Maisha yangu
Maisha ya mke wako, tabia, tabia, tabia.
yatakuwa juu kwa
Maisha ya wazazi wako, tabia, tabia, tabia.
jina la Yesu.
Hawatakuwa chini, watakuwa juu.
Watakuwa chini, watakuwa juu. Wazazi wangu watakuwa juu kwa jina la Yesu. Hakuna cha magumu kitakachozuia kwa jina la Yesu. Maisha yangu yatakuwa juu, watu sahihi watanitafuta, biashara sahihi zitanitafuta, watu wakubwa watanitafuta, makampuni watanitafuta, watu wakubwa watanitafuta kwa jina la Yesu. Nitatafuta na watu sahihi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana uko juu yangu, Baba, mimina mimina kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamini yote niliyoyaomba yamekuwa ya kwangu, yamekuwa ya kwangu.
Baba,
Kuanzia sasa sitakuwa chini, nitakuwa juu. Kwenye biashara nitakuwa juu. Kuanzia sasa niliyoyaomba yapo kwenye mikono yangu, yapo kwenye mikono yangu. Ninakuomba Bwana, niyaone kwa macho, niyaone kwa macho, kwa macho ya mwili, kwa macho ya mwili niyaone sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana kwa macho ya roho nimeyaona. Sasa hivi ninataka niyaone kwa macho ya mwili, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Bwana.
Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neno hili.
Mwambie asante kwa maana yote nimeyaona.
Asante kwa sababu yote nimeyaona. Asante Bwana, maana nimekuona. Asante Bwana, maana nimeuona mkono wako.
Yote yamekuwa yangu,
Bwana, kwa maana yote yamekuwa yangu.
biashara zimekuwa zangu, afya imekuwa yangu, uzao umekuwa wangu, watoto wamekuwa wangu.
Shukuru. Asante kwa sababu asante kwa uzao watoto wamekuwa wangu kwa jina la Yesu. Kazi zimekuwa zangu kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Yangu kwa jina la Yesu. Ndoa imekuwa yangu kwa jina la Yesu. Baraka zimekuwa zangu kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni Bwana. Asante kwa yote uliyoweka mikononi mwangu. Asante kwa kila baraka uliyonipatia. Asante kwa yote Bwana. Baba, ninakushukuru mfalme wa amani. Asante Mungu wa mbinguni.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema Baba, yoyote yule aliyedhulumiwa pesa zake, yoyote yule aliyedhulumiwa kiwanja, yoyote yule aliyedhulumiwa biashara, yoyote yule aliyedhulumiwa haki yake, sasa hivi ninamrejeshea, namrejeshea, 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 ninamkamata aliyedhulumu, ninampiga, ninampiga, ninampiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, yoyote aliyedhulumiwa pesa zake, yoyote aliyedhulumiwa kiwanja, yoyote aliyedhulumiwa biashara, yoyote aliyedhulumiwa haki yake, sasa hivi namrejeshea, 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 namkamata aliyedhulumu, ninampiga, ninampiga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, saidia kila aliyedhulumiwa, piga adui zake
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa amani, Mungu wa magari makubwa, ninakuja mbele zako sahihi na mlete yeyote aliyedhulumiwa kiwanja,
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.